Yerusalemu, Yesu aliingia hekaluni, Mafarisayo, walimu wa sheria wakaja na mwanamke kwake, walimleta ili amhukumu. Bwana Yesu alimhurumia. Upendo wa jinsi gani Bwana anauonyesha kwa mwenye dhambi. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Swali waliuliza kwa Bwana Yesu, nia yao kutaka kumjaribu. Sheria ya Musa ilituamuru kuwapiga mawe hadi kufa wanawake wote wa namna hii, anayefumaniwa akizini. Tumemleta mbele yako hapa sasa, wewe mwalimu wasemaje? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe ni mwenye dhambi? Ninawatafuta wameshatoweka, wamekwenda wapi? Wapi? Wako wapi wale wanaokuhukumu kwamba wewe una hatia? Usitende dhambi tena, ondoka uende zako. Kama ilivyokuwa kwa mwanamke, ndivyo inavyokuwa kwetu leo. Tunapojikwaa na kutenda dhambi, tunashitakiwa na Shetani, lakini tunaye mtetezi wetu, Simba wa Yuda anatutetea. Atwambia tumwamini, tutubu dhambi zetu kwake tutashinda. Wanasamehewa wenye dhambi wote wanaomrudia Mwokozi, na yote maovu yao husafishwa kwa damu ya Yesu. Yesu. Wanasamehewa wenye dhambi wote wakirio makosa yao, wanawekwa huru kweli na kuhesabiwa haki. Wanasamehewa wenye dhambi wote wanaomrudia Mwokozi, na yote maovu yao husafishwa kwa damu ya Yesu. Yesu. Wanasamehewa wenye dhambi wote wakirio makosa yao, wanawekwa